Ikiwa imepita siku moja tu tangu kufanyika kwa draw ya hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na ile ya Kombe la Shirikisho kwa msimu wa 2024-2025, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye naye siku ya jana alihudhuria katika upangaji wa draw ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na ya Kombe la Shirikisho iliyofanyika kule Doha nchini Qatar, ameendelea kutupa vijembe kwa watani zake, hasa msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe, ambaye siku chache zilizopita alihudhuria draw ya upangaji wa makundi ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2025 nchini Morocco. Sasa Ahmed Ally ama semaji la CAF kama anavyopenda kujiita, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Februari 21 ameposti picha inayoonyesha kiti alichoandaliwa akiwa kama mwakilishi wa klabu ya Simba ambayo nayo imefuzu hatua ya robo fainali Kombe la Shirikisho Afrika. Katika picha hiyo aliyoposti, kiti hicho kinaonyesha kikiwa na jina la Ahmed Ally pamoja na timu yake, ambako amesindikiza na ujumbe unaosema kuwa ukialikwa kwenye shughuli za CAF utakuta siti yenye jina lako na jina la taasisi yako, lakini ukijipeleka tu ndo unaishia kujipa kazi ya kucheza ngoma nje ya ukumbi. Haya ni mambo ya wakubwa tu. Asante Simba Sports, ukubwa wa taasisi yetu unatupa heshima sana duniani. Amemaliza hivyo Ahmed huku akiweka emoji ya kuonyesha Simba nguvu moja. Katika sherehe hizo Ahmed aliongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru. Klabu ya Simba imepangwa kucheza na klabu ya Al Masry kutokea nchini Misri katika mchezo wa robo fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika. Simba itaanzia ugenini ambapo mechi ya kwanza inatazamiwa kuchezwa kati ya Aprili 1 na 2, huku ule wa marudiano ukitarajiwa kupigwa Aprili 8 ama 9 jijini Dar es Salaam. Unaiona nafasi ya Simba kufuzu hatua ya nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika? Tuachie komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli ya Tanzania Web Updates ili uwe mwanafamilia, lakini pia uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.